Hizi ndio sababu mbili kubwa ambazo zimemfanya Marekani akimbie vita vya Irani. Sababu ya kwanza kubwa ambayo imemsababisha Marekani akimbie vita vya Irani, moja ni kwamba asilimia 70 ya uwekezaji wa Marekani umewekeza nchi za Gulf. Asilimia 80 ya mafuta na gasi anategemea Marekani, anategemea kutoka Gulf, Qatar, Saudi Arabia pamoja na United Arab Emirates. Hawa ndio wazalishaji wa mafuta ambao wanampa nguvu kubwa Marekani. Pia matajiri wa Marekani, makampuni makubwa yanamilikiwa na Marekani yamewekeza nguvu nyingi sana kwenye nchi za Gulf, especially Saudi Arabia, Qatar na UAE. Wamewekeza nguvu kubwa kule. Makampuni makubwa kama Google imewekeza kule, Meta imewekeza kule, YouTube imewekeza kule, Amazon imewekeza kule, Tesla imewekeza kule. Ni kampuni nyingi sana zimewekeza kule za Marekani. Anahisi kwamba akifanya chochote kuishambulia hivi vyanzo vya mafuta na gasi na umeme vya Irani, Iran anaweza kuangusha yale makampuni yao yote na akaingia hasara kubwa sana, hivyo hawezi kufanya huo mchezo. Ndio maana amekimbia hii vita. Jambo la pili ambalo ndio kubwa na limemuingiza hasara Marekani na limetia fola Marekani, ni limesababisha mpaka Marekani wameamua limewatikisa likasababisha wao wakimbie vita, ni hili hapa. Ndani ya siku 25 za vita, kuanzia tarehe 28 mpaka leo hii tarehe 24, Marekani amepoteza ndege 10 za kivita. Ndege 10 ambazo Marekani amezipoteza ndani ya hii siku 25, wiki moja na siku tano na siku nne, wiki tatu na siku nne, amepoteza ndege 10. Ndege tano za kwanza zilipotea kwenye uvamizi wa kwanza uliofanyika tarehe 1 na Irani kushambulia bezi kubwa ya Marekani iliyoko Saudi Arabia. Kulikuwa na ndege tano. Hizi ndege kazi yake ni kuzipa ndege, yani ni kufill ndege zingine, ni kuzipatia ndege, ni kuzinyesha ndege mafuta ndege zingine, zinaitwa USKC dash 135. Gharama yake ni milioni 90 mpaka milioni 100. Hizi ndege zilikuwa tano, zilipigwa wakati ziko kwenye bezi ya Marekani iliyoko Saudi Arabia, crashed zote. Ndege tatu zilipigwa, walisema it's a friendly mistake attack, zilizopigwa Kuwait na air defensive ya Kuwait, USF 15, USF dash 15 zilipigwa tatu na mifumo ya ulinzi wa anga wa Kuwait, wakasema it is a friendly mistake attack. Tatu hizo chini plus zile KFC dash 135 zilizopigwa Saudi Arabia zinakuwa ndege nane. Ndege ya tisa ni hii pia ya mafuta tena, ilianguka Iraq, ilipigwa Iraq, US KC dash 135 100 inacheza zaidi ya milioni 95 mpaka 110. Hii inakuwa ndege ya tisa. Ndege ya 10 ni hii ilianguka jana juzi hapo Jumanne, USF dash 35 wanaita mwamba wa sky, kingi wa anga, ndege ambayo kiukweli na mfumo wake haiwezi kudetectiwa au to be detected by radar. Kwa sababu gani? Ina mifumo ambayo rada inafanya kama ecosystem, yani mfumo wa rada unafanya kama ecosystem, yani inatuma mionzi, ile mionzi ikifika kwenye object, kwenye kitu inagonga, ikigonga ina reflect back, inarudi, ikirudi ndo ina detect kwamba kuna kitu fulani, kisha inatuma. Sasa hiyo ndege imetengenezewa mifumo huku mbele kwamba ile mionzi ya rada ikija inanyonywa, inakuwa absorbed, so hairudi kutoa taarifa kama kuna kitu imegonga. Wanashangaa kwa nini Iran hii teknolojia wameitoa wapi? Hiyo ndege ilianguka, Wakasema imepata hitilafu, imeshuka by mistake. Mpaka leo hiyo ni ndege ya 10. Kuna ndege mbili Ijumaa hapa Israeli F-15 mbili zilianguliwa, na zenyewe hizo zina mfumo kama ya USF 35, kwa sababu Marekani wana hizo undetectable plane zao ni tatu. Kuna hiyo F dash 15, F dash 112, afu ana hiyo F dash 35, alafu ana hiyo B-2 Splitter. Hizi ni ndege ambazo kiukweli kwa mfumo wa rada it is undetectable, haziwezi kudetectiwa na rada. Sasa Israeli wamepoteza ndege mbili, Marekani ndege 10, ndege 12 zimeenda chini. Ijumaa, Jumamosi hapo, Ijumaa kuamkia Jumamosi, the Navy ship, ndege ya jeshi la wanamaji wa Marekani inaitwa USNC Robert E. Peary 88 dash dry dash class dry cargo ilipigwa. Gharama yake ni $58 billion. USNC Robert E. Peary AT 8 dash class dry cargo ship imepigwa juzi, $58 billion. Gharama yake ni bilioni 58. Ina urefu wa fiti 689, inabeba uzito wa 41,000 tani, tani 41,000. Iliangushwa chini, ilizama. Hizi ni sababu kubwa zinamfanya Marekani aogope, kaishaingia hasara. Hizi ni ndege 10 za Marekani chini, ndege mbili za Muisraeli. Israeli F-15 zimepotea. USKC 135, ndege za kujaza mafuta ndege zingine sita chini, zilienda chini. USF-15 zilipigwa Kuwaiti, tatu chini, alafu na USF-35 ilianguka hapo juzi. Gharama hii na hii hasara haijawahi kutokea tangu Marekani ameshiriki vita vya kwanza vya dunia 1917. Marekani ameshiriki vita zaidi ya vita 80, hajawahi kuingia hasara kama ameingia ndani ya siku 25. Hajawahi kuingia hii hasara. Sasa hii ni direct, bado matumizi. Hizi ni sababu kubwa zinazomfanya Trump a ceasefire, sio kusizi tu, kuogopa Marekani imeingia hasara.